Oya, nimekuja kugundua ya kwamba ukikaa sana mahali kuna moshi, ukitoka hapo mtu hunuka tu moshi. Ukikaa mahali sana kunapikwa nyama, kachoma hivi bana, ukitoka tu hapo unanukaga tu choma. Hadi hata kama hujakula watu wanaweza fikiri umetoka kula nyama na bana, saa hiyo uko na njaa ingine hata haijaionekana. Ukikaa mahali kuna pikwa omena, buda, ukae hapo kama 5 minutes, ukitoka hapo unanuka samaki, nguo zako hata zinaweza nuka wiki. Eh? Na sasa hiyo hujakula hata maybe umepitia tu ama umekama tu ulikuwa unataka kubuy za mbao. Ukipitia mahali kuna pikwa mutura. Ukae hapo kama dakika 5 hivi, ukitoka hapo bana unanuka tu mutura. Eh? Na nimekuja kugundua ni the same kwa life. Ukikaa na watu negative, ama watu complain tu saa zote, unapataga pia wewe unakuwa tu mtu wa kucomplain bwana, eh? Yaani saa zote hakuna kitu mzuri unaonaga wewe, saa yako saa zote tu ni kucomplain. Na pia ukikaa mahali unasikiza tu negative news ama ukisikiza tu vitu za kukuogofya, ama ushinda tu siku mzima ukiwatch tu horror. Manze mpaka ukitoka usiku unakuwaga tu muoga. Eh? Yaani mpaka ukiona tu kitu kinatambaa kidogo kidogo manze unataka kuruka juu, yani akili yako imejaa tu unasikizaga tu vitu zinakufanya tu kuwe tu mfearful. But pia nimekuja kurealize uki spend time in the word of God, eh? Ukispend tu time reading the word of God and standing on the promises of the word of God, unapata ya kwamba wewe si msee mfearful anymore. Unapataga wewe ni msee watu wakikuwa tu wa fearful, kuna peace yenye God amekupatia, hauogopi juu una believe promises za word ya God. So siku ya leo uko mfearful. Kama uko mfearful, unafanyaje? Ni una spend a lot of time listening to the wrong things, ama una spend all of your time discussing vitu hazikusaidizi na kufanya tu kuwe mfearful? Why don't you try this? Why don't you try spending time on the word of God? Usikize nini God anakushow, si ndio? Kama wewe ni msee umeokoka, hapa ndio utapata strength. Na kama hujaokoka, naweza kuambia kwanza patie Yesu maisha yako juu. Pia kama hujaokoka, hizi scriptures saa zingine hazimekigi sense. Kama hujapatia Yesu maisha yako, utazisoma, utaziquote, but at the end of the day hazimekigi sense sana. But kama umeokoka zina make a lot of sense. So naweza kuambia kama hujapatia Yesu maisha yako, this is the high time upatie Yesu maisha yako, uokoke. Na kuokoka ni place utafika ya kwamba unakubalia kwamba hauwezi maisha peke yako. Utakubalia kwamba wewe ni mwenye dhambi na unahitaji a savior. Sababu Yesu alikam kukulipia deni. Alikupenda tu sana hadi akakam akadie in your place, ndio wewe uishi, that you may have life and have it in abundance. So patia Yesu maisha yako, alafu hii Bible ita make sense. Kama umeokoka, najua pia ina make a lot of sense kwa life yako. Spend a lot of time in the word of God and you will be a victorious. Hii mambo yote tutapitia. Kumbuka Yesu ako na sisi ndani ya hii boat. Eh? Amedoze kwa sababu ako able to calm hadi the storms in our lives. So don't waver in your faith. Jesus loves you. Jesus loves you, eh? Make sure umespread hii message kwa marafiki zako, si ndio? Watu wasikufe out of desperation, wajue kwamba Yesu anawapenda na akona haja na maisha yao. Sure. Amen.